Mtazamaji wa KIDANISTARS, tetesi za usajili hii leo tunatua kunako klabu ya Yanga ambapo wanatamani kuona mshambuliaji wao kipenzi Heritier Makambo anarejea katika klabu hiyo, lakini bado tu kidogo star huyo atakabidhiwa jezi yake yenye rangi ya njano na kijani. Hiyo ni baada ya kampuni ya GSM kumalizana na mchezaji huyo Fasta. Makambo ambaye ni raia wa DR Congo ni kati ya wachezaji waliopo kwenye orodha ya nyota wanaohitaji katika kuimarisha safu ya ushambuliaji inayoundwa na Yikpe Gislain, David Molinga, Tariq Seif na Ditram Nchimbi. Bwana Makambo wakati anatua Yanga hakuwa akiaminika kama anaweza kufanya makubwa, lakini aliwakosoa wote waliokuwa wakimbeza. Hiyo ni baada ya kufunga mabao 17 msimu wa 2018 2019 na kumaliza watatu nyuma ya Meddie Kagere ambaye alikuwa kinara na mabao yake 23, na wa pili alikuwa Salim Aiyee mwenye mabao 18. Baada ya msimu huo kumalizika, Makambo alisepa zake na kwenda Horoya Athletic Club inayoshiriki ligi kuu ya Guinea kwa dau la zaidi ya shilingi milioni 200. Msimu huu amecheza mechi 8 na kufunga bao moja katika ligi na amekuwa hapati nafasi ya kuanza mara kwa mara kama alivyokuwa Yanga. Bwana, kwa mujibu wa chanzo kutoka ndani ya klabu Young Africans, mabosi wa GSM tayari wameshamalizana na Makambo kila kitu, ambaye yuko kwao DR Congo kwa mapumziko na kinachosubiriwa ni kwenda kuzungumza na Horoya pekee. Bwana, nanukuu taarifa hiyo unasema Yanga siku chache zilizopita ilimtuma kiongozi wake wa kamati ya utendaji nchini DR Congo ambao walikutana na kuzungumza na mameneja mshambuliaji huyo ambaye yeye atakwenda kumalizana na Horoya kabla ya kuja nchini kusaini mkataba, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini gazeti la Champion pia lilizungumza na mmoja wa mawakala wa wachezaji Afrika ambaye anatambulika na shirikisho la soka la kimataifa ambaye alisema dau la Makambo linafikia kiasi cha dola 300,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 686.6 kwa fedha za Kitanzania. Bwana, sasa Champion pia lilimtafuta msemaji na ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz kujua kuhusu usajili huo, ambapo amesema kuhusu Makambo bado haijawa taarifa rasmi, ingawa dau hilo linaonyesha kuwa Makambo na Horoya watanufaika kutokana na hela hiyo ya usajili, lakini ngoja tusubiri wakati wa usajili ukifika tutalizungumzia zaidi, alisema Antonio Nugaz. Bwana, hizo ni tetesi za usajili kutoka ndani ya klabu Young Africans. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.